Chama chetu tuseme mambo kadhaa. Wote tumeona kilichotokea ndani ya mahakama, na mwenyekiti wetu amethibitisha kwa umahiri wake kwamba hakuna kesi hapa. Waliofungua kesi ni serikali, waliosema Lissu ana kesi ya uhaini ni serikali. Wao ndio walitakiwa kuja na mashahidi kuthibitisha kwamba kuna kesi ya uhaini. Sasa wanakimbia kesi yao, lakini wakati huo huo wanapokimbia kesi wanataka kuendelea kumshikilia mwenyekiti. Na hii kesi inachotusaidia ni kuonesha mahakama ya wananchi, mahakama ya umma ambayo ndio supreme kwa nchi hii, kwamba nchi hii ina matatizo makubwa na inahitaji utatuzi wa matatizo hayo kwa haraka sana. Ndio hii kesi inachotusaidia. Watanzania popote mlipo, mnapaswa kuchukua hatua. Huu sio wakati wa kulialia. Watanzania popote mlipo, mchukue hatua. Hatuwezi kuendelea hivi tena, kwa sababu watu wataumia kwa muda mrefu sana. Inakuwaje watu waliokuwa na kesi sasa hii mahakama ambayo ina inherent powers leo inageuka kuwa mahakama ya waendesha mashtaka wa serikali? Watafanya wanachotaka na kila wanachotaka kitakuwa granted. Wanajificha tu kwenye kona. Mmefungua kesi ya uhaini. Hii ni kesi kubwa ambayo mtu ananyongwa mpaka kufa. Leo ni siku ya 97 mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ambayo wao ndio walioifungua, wao ndio wanapaswa kuwa na ushahidi. Sasa maana yake wanachofanya hapa ni nini kwa wale wasioelewa? Kwamba hii kesi iwe stuck hapa, twende mahakama kuu na kesi mpya wanayosema wamefungua, tukaargue kule kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe. Kwa hiyo ile kesi ya mahakama kuu ichukue zaidi labda ya miezi mingine mitatu. Tunasumbuana kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe, waweke technicalities. Wakishamaliza kule turudi tena kuja kufuata komito hapa. Kwa hiyo hii kesi nataka waifiche hapa, twende kwenye kesi mpya waliofungua. Hii yote ni janja janja ya watu kutaka kukimbia mambo walioyafanya. Sasa bahati nzuri sana mwenyekiti wetu amezungumza hapa. Ni mahakama iko kizimbani kwa umma, hata ile imani ndogo umma uliokuwa nayo inazidi kuwa eroded na hii kesi, na mataifa mengine yanaona hatuishi peke yetu duniani hapa. Dunia inaona, watu wengine reasonable huko duniani wanaona kudhibiti viongozi wetu. Ndio maana watu wetu wanatekwa, ndio maana watu wetu wanaumizwa. Ndio hii yote ni watu waoga ambao wameshindwa siasa. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, tulipaswa tuliseme na liende kwa umma kwamba hatukubaliani na jinsi mwenendo unavyoendeshwa, kudelay haki kutendeka. Kuzuia haki, kuchelewesha haki ni kupoteza haki. Kwa hiyo hata ikija kutokea Lissu amepewa haki kule ndani amekaa siku 97 na zingine wanaongeza, atarudi hapa na siku 100 na kadhaa kule ndani, sio hotelini. Hata wakija kumwachia hawawezi kurudisha siku zake 100 na kitu au 200 ambazo watakuwa wamempotezea wakiwa wamemshikilia. Ikumbukwe kwamba hii sio kesi peke yake. Chini ya utawala huu mwenyekiti Mbowe alikaa ndani miezi 8. Mwenyekiti wa chama hicho hicho miezi 8 kwa kesi ya uongo, na sasa mwenyekiti wetu kwa miezi 4. Hii ni hofu ya kuogopa no reforms no election, na sisi hatukati tamaa, na huko mbele tutatoa mwelekeo mgumu zaidi kwenye no reforms no election. Haijafika mwisho, no reforms no election. Tutatoa mwelekeo mgumu zaidi, na tunajua wananchi wataunga mkono siku zijazo za hivi karibuni. Jambo la mwisho, Wanachadema na viongozi wetu wote tunawashukuru. Wapo akina Sugu wametoka kule mikoani, viongozi wa mikoa Singida tumewaona, Kagera tumewaona,
Na wengine wa Singida wamezuiliwa nje, wako nje tunawasalimia.
na wengine wa Singida wamezuiliwa nje. Mwenyekiti wetu akina mikoa karibia yote nimewaona hapa, wako hapa, tunawashukuru sana. Dodoma mwenyekiti Manyanya nimemwona, watu wa Mbeya tumewaona, Baba Boni kutoka kila sehemu wamekuja, wako hapa, tunawashukuru sana. Muendelee kuwa resilient, tutashinda, tutashinda, tutashinda kwa sababu tuko kwenye haki na tunajiamini. Wanaopambana na sisi ni waoga, hawatumudu, hawana hoja, wameshindwa kuongoza nchi, na ndiyo sababu ya kufanya haya wanayoyafanya.
Kesho tukutane Mahakama Kuu, mapambano yanaendelea. Peoples, no reforms.
Sasa leo kwa kilichojiri mahakamani ilikuwa ni kwamba shauri ilikuwa inakuja kwa ajili ya kusomewa komito kwamba upande wa jamhuri waje na status mahakamani waseme kwamba upelelezi umekamilika, then Tundu Antipas Lissu aweze kusomewa maelezo ambayo ataenda au yatatumika dhidi yake kule Mahakama Kuu, kwa sababu shauri hili mamlaka ni ya Mahakama Kuu. Sasa baada ya kufika leo mahakamani ni kwamba jamhuri wakatoa taarifa kwamba wamefungua kesi Mahakama Kuu au maombi Mahakama Kuu ya kuweza kuwaficha mashahidi katika kesi hii, na utaratibu ni kwamba wakati wa kusomewa hayo maelezo ya mashahidi lazima maelezo kwa maana Tundu Antipas Lissu aweze kujua ni shahidi gani na maelezo yake ni yapi ambayo atasomewa. Sasa wametoa taarifa upande wa jamhuri kwamba wamefungua maombi madogo kule Mahakama Kuu ili waweze kupata amri ya kuficha baadhi ya mashahidi. Kwa hiyo wanaomba waahirishe kesi. Lissu akakataa hairisho kwa sababu hairisho ilikuwa halina msingi na akasaiti kesi mbalimbali. Maamuzi ya hakimu ni kwamba tusubiri mpaka amri au maombi ya Mahakama Kuu ambayo jamhuri wameifungua jaji atakapoamua. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka tarehe 30 mwezi huu mwishoni. Na ametoa amri vile vile kwamba wahakikishe kesi inaenda kwa haraka zaidi, kwa sababu mtuhumiwa amekaa siku nyingi ndani, ili hatima yake iweze kujulikana mapema ipasavyo. Kwa hiyo tarehe 30 wanatakiwa kuja kuleta majibu ya nini kimejiri Mahakama Kuu kwenye maombi hayo ya kutaka kuficha mashahidi pamoja na maelezo yao.
Shukrani. Lakini mheshimiwa, kulikuwa kuna taarifa ambayo ilitoka hivi karibuni juu ya tishio la mheshimiwa kuwekewa sumu akiwa gerezani. Kuna update yoyote au taarifa yoyote kuhusiana na hilo?
Naam. Kimsingi update ni kwamba maelezo hayo au taarifa hiyo chama kilitoa taarifa vile rasmi mitandaoni. Kwa bahati mbaya wamemkamata msemaji wa chama Brenda, mpaka tunapozungumza hivi bado yuko Central Police, na sisi kama mawakili wake tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anapata dhamana kama haki yake ya msingi. Kwa almost ana siku tatu ndani toka alivyokamatwa kule mpaka Namanga, bado yuko Central toka juzi, jana na leo. Kwa kuna mawakili wengine wako saizi kituo cha polisi hapo Central kati kwa ajili ya kuhangaika na haki zake za dhamana. Kwa hiyo tangazo hilo la kitendo cha kutoa taarifa ya Lissu kuwekewa sumu au kutaka kuwekewa sumu, polisi wamelichukulia kama ni jambo ambalo serious. Kwa hiyo wamemkamata Brenda kama msemaji wa chama, anatoa maelezo hapo Central. Ndio kicho.